MADEE Ali ameandika ujumbe muhimu na mzito sana kwa MR-BLUE. Kiukweli MR-BLUE ni rapper ambaye naweza kusema kwangu mimi he's the best of all time. Miongoni mwa rappers ambao wameweza kumaintain kwenye umaarufu wao, lakini pia jamaa alikuwa na kila kitu. Ukienda kwenye ubisho alikuwa anaumiza kabisa. Ukija kwenye masuala ya muziki ni talented noma sana. Sasa MADEE Ali ameshare picha ambayo inamuonyesha mtoto wake ambaye anaitwa Mesut D, anamuita hivyo kwa jina ambalo anatumia huko Instagram. Amepiga picha na MR-BLUE and then MADEE Ali ameshare hiyo picha kwenye page yake ya Instagram na kuandika, nilimwomba Harry Samir, kwa maana MR-BLUE, apige picha na mtoto wangu cause nina mengi nitakuja kumhadithia pindi atakapoanza kujitambua na kutambua huyu aliyepiga naye picha ni nani. Kiufupi nitamwambia huyu ni mmoja wa wanamuziki ambaye hajawahi kuishi maisha mengine nje ya ustaa. Robo tatu ya maisha yake ni ustaa, na hiyo robo iliyobakia alikuwa ananyonya kwa mama yake. Anahitaji heshima ya hali ya juu kwenye muziki wa Bongo Flava. So Mesut D amepata bahati ya kupiga picha na huyu mtu. Natamani makuzi yake yaje kuwa kama ya MR-BLUE. Mixer Bitos, Mixer Muhuni. Kilichonifurahisha baada ya kupiga naye picha, wakawa marafiki kiasi mpaka kesho yake akawa bado anamkumbuka. Hata akiwa kwenye kundi la watu wengi anamkimbilia Blue tu. Mungu akitupa tena uhai mrefu, nadhani atakuja kuiposti mwenyewe miaka ya mbele. So haya ni maneno ambayo rapper MADEE anayaandika kwa MR-BLUE, na anamhadithia MR-BLUE kama ni msanii ambaye robo tatu ya maisha yake ameishi kwenye umaarufu. Kwa maana gani? Blue ametoboa akiwa bado mdogo sana. Unakumbuka kipindi cha Blue Blue, jina lake lilipoanzia alikuwa bado kinda kabisa, mdogo. So toka kipindi hicho amekuwa maarufu mpaka leo hii. Imagine nani angeweza kumaintain? Kuna wengi sana walikuwepo lakini wamepotea kwenye ulimwengu wa umaarufu, lakini Blue bado yuko pale anakimbizana na vijana wa leo. Shows kama kawa anapanda kwenye majukwaa na tunaona balaa ambalo analifanya. So MADEE anasema kwa mtoto wake kupiga picha na MR-BLUE, hii ni bahati kubwa sana, kwa sababu akija kukua kuna mengi sana ambayo yeye kama baba yake atamsimulia ama atamhadithia kuhusiana na Baisa Babylon Busy. Kitu gani unakumbuka kwa MR-BLUE? Ngoma gani kali ambayo mpaka leo ni favorite yako kutoka kwa MR-BLUE? Nitaenjoy sana kusoma comment yako. Lakini pia unafahamu kwamba MR-BLUE ndo msanii, mbali na ukali wake wote na makubwa aliyoyafanya, hajawahi kupata tuzo yoyote hapa Tanzania. Yaani hana tuzo. Ni kitu ambacho kinasikitisha, lakini kwa namna nyingine kinafikirisha sana. Nafikiri BASATA na watu ambao wanaandaa tuzo wana kitu cha kufanya, wala wapate tuzo ya heshima. Baisa, nimesema hii sio mara ya kwanza, nishawahi kuzungumza siku moja hapa kwamba MR-BLUE ni miongoni mwa wasanii ambao walideserve kupata tuzo nyingi sana, lakini amekosa hizo tuzo, hajawahi kupata. So walau wakumbukwe basi hata kwa tuzo ya heshima, au vipi bana? Una nini cha kusema kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.